Kulikuwa kuna issue moja nakumbuka last time ile tulifanya interview siku ya mashindano ya finali ya Miss Tanzania.
Okay.
Ehe, na wewe ndio ulikuwa kama chief judge pale. Kulikuwa kuna issue ambayo ilienda viral sana ya Zuchu kuonekana kwamba ametumia ile mnaita nini ile sash, ehe, ametumia, watu wakawa wanasema kwamba ilitolewa pia taarifa kwa watu ambao wanasimamia mashindano kwamba amekosea.
Sash.
Mimi kwa nataka nijue kutoka kwako alichokuwa amekikosea pale ndugu Zuhura ni kipi? Kuivaa tu ile au ni kuna namna nyingine ambayo alifanya?
Mimi sio mwongeaji of course wa mashindano ya Miss Tanzania, lakini kwa upande wangu mimi sijaona kosa kwa sababu ile ni sash ambayo inaleta representation, yani haiendi beyond that. Kwa sababu pia nimeshai kuona kwenye videos za wasanii wengine nchi mbalimbali, mtu anaweza akavaa sash kuashiria kwamba labda yeye ni Miss kutoka sehemu hiyo, lakini sijajua labda kwa upande wa ki protocol, kwa upande wa Miss Tanzania wao wanaichukuliaje, lakini mimi as former Miss Tanzania sikuona kama ni issue sana. Yeah, haja claim kitu, yani she's just wearing a sash. Yeah, so mimi kwa upande wangu sioni kama kuna shida. Yeah.
Wewe unaweza ukapigilia ile fresh.
Nani mimi? Mimi ninapigilia ile yani kwa yani 100% nimepewa na bendera na nimetangazwa.
Unaimiliki.
Yeah, yani 2010 ilikuwa ni yangu. Kwa hiyo hata ukigoogle Miss Tanzania 2010 ni mmoja tu. Yeah, kwa hiyo hata yeye Zuchu kwa ile sash hata ukimgoogle humuoni popote, yani utamuona tu kwenye engo ya muziki. Yeah, kwa hiyo labda ki upande wa protocol probably kuna sheria fulani fulani ambazo mimi sizifahamu basically. Kwa hiyo nimeona sio vibaya.
Koma, koma. Okay. Yeah, sikia mwanangu. Magengeng, we maji, we muni wangu. Unafeli sana unankanyagia kwa pisi yangu. Unafosi sana uje lipresi nafasi yangu. Kumbe si mwanangu. Nishakunywea ngano kinachofuata ni michano.
Hivi idea ya bia ilikujaje kujaje ile? Kwa sababu mimi naona kama umekusanya matukio mtu sana anasema ngoja nikakunywe bia. Ni utaratibu wa watu kwamba ukimkera kwanza akakupigia vitu vyake akirudi hapo kieleweke.
Ukiwa kama mpenda ukweli, msema ukweli, alafu saa nyingine labda unakuwa unapata aibu kidogo jinsi ya kumface mtu. Kuboost kidogo inaruhusiwa ili uweze kumpa mtu makavu yani live live bila chenga. Yeah.
Ile ngoma yote umeandika wewe au ni Widi? Kwa sababu Widi naye amekuja mle kama akanyosha.
Yeah, kwa kweli Baddest nini verse yake kali sana, lakini verse yake kaandika yeye, hajaandika verse yangu.
Kwa umeandika wewe.
Hajaandika yeye.
Ieleweke hivyo.
Ieleweke hivyo.
Niambie kitu gani ambacho umekutana nacho sasa hivi kwenye issue ya collaboration kwa wasanii wa kike, kwa sababu imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzika sana. Kwa upande wako wewe pia naweza nikaona kwamba umefanya ngoma pia na Baddest, still kwamba tunarudi huko kwa wasanii wa kiume ndio kama wanakuwa na nafasi sana kwenye game. Wasanii wa kike imekuwa ni kuonekana kwamba mara moja moja, afu na nyinyi wenyewe kama hampeani support. Kitu kikubwa ambacho mimi natakaga nijue ni shida inakuwa ni urafiki wa wanawake au ni connection za wanawake kwa wanawake kwenye game?
Mimi nadhani mziki kuwa biashara, pia mziki una vibe na mziki unakuwa una jinsi ambavyo mtu anapanga mziki wake uwe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikizungumzia kwa mfano mtu kama Baddest au Moni, sio kama ni marafiki zangu per se, lakini it was business, you know, tunafanya biashara, tunafanya mziki biashara. Kwa hiyo hata in the future ukiniona nafanya labda collaboration na msanii wa kike, haimaanishi kwamba ni lazima tuwe marafiki kwanza. Inategemea na vibe, vile vile inategemea na uhitaji wa huo wimbo.